Mama Abu ana milioni 16,600,000. Huyu mama unayemwona hapa yupo hapa chini ana milioni 1 kwake yeye huyo. Huyu bwana hapa,
3,350,000.
yule bwana pale milioni 2.5.
Na tena kata
Zena ndio hizo milioni 11,104,000.
Sasa
Alafu kuna wale Habibu,
Na wengine wengi. Kuna mmoja ana milioni 7, kuna mmoja ana milioni. Juzi nilikaa nao. Sasa watu niliwachukua kwa gari mie.
kuna mmoja wachukua
Nikawatoka nao kwa gari, nikampigia simu Afandi Juma RPC mkoa, nikamwelewa.
mshafungua kesi au sio?
Kabla ya hapo nilimpigia Afandi Abdalla OCS Micheweni. Nikampa hizo information yote mzima. Akaniambia mtu anapatikana wapi? Nikamwambia mtu yuko Chake Chake Wawi. Ni mwanamume gani? Nikamwambia kwanza kila kitu mwalenga watu waume.
Waume ehe.
Huyu ni mwanamke. Wengine hawa baadhi ya wengine, huyu bwana anamjua kwamba yeye ni afisa wa usalama Pemba nzima.
Pemba tu,
Huyo. Huyu yeye anamjua na yeye ni afisa wa usalama Pemba, lakini wengine wanamjua kwamba yeye ni kamishna wa polisi. Hivi ndivyo vyeo anavyotumia yeye huyu mwanamke.
Yani vyeo vyote anavyo yeye.
Si mkuu wa wilaya, lakini cha mkuu wa wilaya hajatumia.
Cha mkuu wa wilaya hajakitumia wala mkuu wa mkoa, lakini hivi vyote anavitumia.
Alisema atapewa lakini akakikataa,
Asema yeye mkuu wa wilaya akapewa, kakataa.
akakataa.
Hana shida ya ukuu wa wilaya.
Yani mheshimiwa Amani hapa, lakini ngoja
Umeona? Sasa mimi juzi nilimwendea, mimi juzi alinikashifu, alinitukana, nikamwambia wanitukana.
We vitu kama hivyo vipo na mtu yupo kumbe alikuwa.
Wanitukana wewe.
Ehe.
Nikamwambia nitukana kwa kujadai haki ya watu. Shehe, aibu siku zote zatufika wanaume, tuambiwe wanaume tu matapeli, wanaume tu wezi, wanaume tu majambazi. Lakini shehe kuntuzidi vipimo. Kunachukua pesa kazipigia hesabu yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe kwenye ukumbi kama hivi tumekaa na watu 11 hawa, miongoni mwa hawa watu 11. Kwa kwenda kufanya suluhu inshu gani, akatakataa yeye ili swala tusilitangaze popote. Akaniambia kwamba kakaangu ni stiri, nilinda, nisaidie, hawa watu mimi nitawalipa.
Akapanga hesabu kiasi gani?
Akapanga hesabu milioni 72.
Subhanallah.
Na, 73, astaghfirullah. Milioni 73. Milioni 73,200,000 ndizo ambazo pesa taslimu alizonazo huyu bibi ndani ya mkono wake. Sasa nikamwita mimi mume wake, niliposimama pale nikamwambia bwana, nafikiri mimi na wewe katika nchi tushafanya kazi mara nyingi. Akanambia ni kweli. Nikamwambia bwana, huyu mwanamke taarifa zake unazo? Huyu ni mke wako, hii ni aibu. Anambia mimi sielewi, mimi sijui chochote. Nimefika pale anakaa ndani ya nyumba chumba hichi kimoja. Lakini kuna msamaria mwema akanichukua pale akanambia zunguruka nyuma ya hilo jengo hapo utaikuta nyumba mpya yajengwa. Nikaenda, nilipofika kwenye hiyo nyumba bwana, impigwa mswazi msauzi,
uamini
huamini, mafundi 6 niliokwenda washuhudia ndani ya nyumba. Watu pale kijijini wote wanashangaa, huyu mwanamke kapata pesa wapi za kujenga nyumba hii faster?
Ndo tunasema yupo mwanamke aondoka safari.
Upo? Mwanamke yupo mpendaye, kaondoka juzi baada ya kwenda sisi Jumapili tuliofika pale Chake Chake kwake na umati ule wa watu 11, tukakaa chini na kamati ya sheha.
kamati ya shehe
Sheha wa shehia ya Wawi taarifa anayo. Sheha shehia ya Wawi taarifa anayo. Katibu nani wa ustawi wa jamii chake hii taarifa kapelekewa na sheha wa shehia ya Wawi. Sheha akamwambia we mwanamke unahusika na mwanamke wewe. Sasa mimi nilichomwambia, nilimwambia hivi, hasikiliza, wewe unasema kwamba pesa wewe ulikuwa unampa mtu kwamba akusaidia ajira za hawa, si ndivyo? Naomba huyu mtu nitajie. Hapo paligoma, mbuzi kagoma, hakutoa yule mtu. Lakini bahati nzuri nilichomwambia mimi, nikarudi tena nikamwambia, kama wewe unakataa huyu mtu mimi kuniagiza, nipe nambari yake ya simu. Akashindwa pia nikunipa namba ya simu. Akampigia jamaa mmoja anaitwa Idi. Nani Saidi, anafanya kazi JKU. Ana nyota 3. Halo? Naam. Naomba ufike hebu mara moja hapa, maana kisijiwezi, naumwa tabani, njoo kwanza. Maana yule jamaa akamwambia mimi niko dukani, shatoka kazini. Kutoka kazini, lakini akamwambia subiri nachukua Vespa nakuja. Yule jamaa alipofika pale na sisi akatupiga changala macho. Akadai, mimi napigiwa simu lakini anayenizungumza naye simjui.
Akamwambia alokupigia ni huyu hapa. Naam dada, unasemaje? Wakumbuka ile siku tuliokuja mule JKU? Naikumbuka. Unikumbuka ile jamaa niliyekuwa ninakaa naye pale ndani? Nilikumbuka. Yule jamaa bana kaniibia pesa za watu. Akamuuliza, kwani huyo jamaa, angalia sasa kibao kilipogeuka hapo. Huyu jamaa yeye ni mfanyakazi wa mle ndani au mlikuwa mna ahadi ya pale? Ah, mimi sijui vipi. Ajibu yeye, ati yeye hajui. Yeye mlengwa asema vipi? Hajui. Kweli yafanana hili?
Hiyo siku hiyo mulikwenda kienyeji sana.
Unaona?
Na mimi nasema
Mlikwenda kienyeji mpaka mmemwacha mpaka
Ni lazima ilikuwa kwanza tupite video.
Sababu
akashaondoka.
Hapana.
alikuwa kubali suluhu ye mwenyewe.
Yeye alikuwa tayari kashatuambia kwamba kashakubali suluhu.
Kwa milioni 70